Ramadhan, ambapo maimamu wetu wamesisitiza sana kwamba dua hiyo inapofika 10 la mwisho basi tuisome kwa wingi sana. Dua ambayo ni mashuhuri, a'udhu bijalali wajhika alkarim an yanqadi anni shahru Ramadan au yatlu alfajru min lailati hadhihi walaka kibali tabi'atun au dhanbun tu'adhibuni alayhi. Moja ya riwayati kutoka kwa Masumina alayhimussalam zinaeleza kwamba mtu muovu zaidi ni yule ambaye atanyimwa msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikosa msamaha wa Mwenyezi Mungu pamoja na fursa zote ambazo Mwenyezi Mungu katupatia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ujue wewe ni shaqiyun, ni mtu muovu zaidi. Kwa hiyo tunaomba dua hii kwa lengo kwamba tusiwe na chochote baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, tuwe wasafi kama vile yaumu waladatna ummuna, kama siku tuliozaliwa insha Allah. Kwa hiyo a'udhu bijalali wajhika alkarim an yanqadi anni shahru Ramadan au yatlu alfajru min lailati hadhihi walaka qibali tabi'atun au dhanbun tu'adhibuni alayhi. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi katika kismu ya zakatul fitra, jana tuligusia masaili mbalimbali kuhusiana na zakatul fitra. Tuligusa masharti ya mtu ambaye inabidi atoe zakatul fitra, tukaorodhesha masharti matano ambayo ilikuwa ni pamoja na akili, bulugh, alwai, asiwe mtumwa na mfano wake, na asiwe fakiri. Lakini pia jana tukaainisha kiwango ambacho inabidi kitolewe katika zakatul fitra. Tukasema kwamba kiwango kinachotolewa kwa kila mtu ni swaa, na swaa moja tukasema ni sawa na kilogramu 3 ala nahwi al-ihtiyat. Lakini pia tukagusia nukati zingine kuhusiana na masala ya zakatul fitra. Nadhani wengi tutakuwa tunayakumbuka. Sasa leo tunaendeleza pale tulipoishia jana, na kama muda utaturuhusu basi tutaongelea masrafu zakatul fitra. Zakatul fitra itumike wapi au nani apewe na itumike vipi? Inshallah kama muda utaturuhusu tutagusia kipengele hicho inshallah. Katika masaili za zakatul fitra wanasema maulama, man lam tajib alayhi alfitra hina ghurubi lailati Eid alfitr idha tawaffarat indahu shurutu alfitra ila ma qabla adh-dhuhr min yawm al-Eid ustuhibba lahu an yadfa'a alfitra. Tulisema katika masaili zilizopita kwamba muda ambao ujubu wa zakatul fitra unataallaki na unakuwa unamwelekea mukallaf ni ule muda ambao kuanzia jua linapozama, kuanzia jua likizama kuelekea siku ya Idi ndio muda wa zakatul fitra. Sasa tulisema kwamba kuna mtu muda huo anakuwa hana kitu, yani mpaka muda huo unafika hana kitu, yale masharti tuliotaja ya asio fakiri na kadha na kadha hana. Lakini Ikatokea kwamba kabla ya dhuhuri ya siku ya Idi, kabla ya dhuhuri ya siku ya Idi, mathalan imetokea asubuhi au imetokea mida ya saa 3, saa 4, saa 5, kabla ya dhuhuri, yale masharti yakaondoka, au kama alikuwa na tatizo katika sharti moja, sharti lile likatoka. Alikuwa ni fakiri mathalan, akapata uwezo kabla ya kufika adhuhuri. Sasa mtu huyu hukumu yake ni nini? Sayyid anasema hukumu yake ni mustahabu atoe zakatul fitr, ni sunna atoe zakatul fitr, sio wajibu, ni sunna. Anasema man lam tajib alayhi alfitra hina ghurubi lailati Eid alfitr idha tawaffarat indahu shurutu alfitra ila ma qabla dhuhr min yawmi Eid alfitr ustuhibba lahu an yadfa alfitra. Kwa hiyo hakuwa na masharti yote ambayo alikuwepo tunayataja mtu ambaye inabidi atoe zakatul fitr, hakuwa nayo. Alikuwa ni fakiri mathalan, alikuwa mathalan ni mtumwa, alikuwa mathalan sio baligh wa mashakala dhalik. Kwa hiyo ghurub, jua linazama kuelekea siku ya Idi, hana masharti, lakini anabaki anajikuta kabla ya dhuhuri mathalan amebaleghe, mathalan kama alikuwa ni fakiri ametoka kwenye hali ya ufakiri, kama alikuwa ni majnun ametoka kwenye hali ya uenda wazimu. Yale masharti tuliyotaja kabla ya dhuhuri anakuta kwamba yale masharti yanatimia kwake. Sasa inabidi afanye nini? Anasema si wajibu kutoa zakatul fitr, lakini anachotakiwa kufanya ala nahwi alistihbab ni kutoa zakatul fitr, mustahabu, ni sunna, ni sunna. Na taban hizi masail inawezekana kwamba ukaona kama vile hazitugusi, hazituhusu, hazitugusi, lakini kama wewe haujaguswa basi inawezekana kuna mwingine kule nje likamgusa, kwa sababu hali tunazifahamu. Nadhani jana kuna swali liliulizwa hapa kwamba mfano watu kama mafundi, hana kazi ambayo yenye dhamana kwamba chakula chake cha mwaka mzima kitaendelea, hana hiyo kazi, wala hana chakula cha mwaka mzima. Lakini fundi inatokea ghafla anapewa kazi ambayo inamuingizia pesa nyingi sana, si ndio? Sasa faradhisha, chukulia kwamba fundi wa namna hiyo mpaka wakati wa ghurubu hana uwezo, hana chochote cha kutoa, lakini inafika kabla ya dhuhuri anajikuta tayari ameshapata nini? Uwezo mkubwa sana. Sasa mtu wa namna hiyo, naona masaili za namna hiyo zinamsaidia, inabidi atoe ile zakatul fitr kwa sababu inakuwa ni sunna wakati huo, sio wajibu, ni sunna. Masala nyingine, idha aslama alkafiru ba'da ghurubi lailati Eid alfitr lam tajib alayhi alfitra, walakin idha tashayya man lam yakun shi'iyan ba'da ru'yati alhilali wajaba alayhi dafu alfitra. Hii masala jana tuligusia kidogo tukiwa tunajibu swali moja ambalo liliulizwa. Masala inasema hivi, mathalan kafiri ameamua kusilimu, kafiri ameamua kusilimu baada ya kuzama jua, jua limezama, tunaingia sasa siku ya Idi, muda huo yeye anasilimu. Je, mtu huyu lazima atoe zakatul fitra? Saida anasema sio lazima kutoa zakatul fitra. Alikuwa kafiri, amesilimu, halazimishwi kutoa zakatul fitra.
Lakini kuna Muislamu ambaye hakuwa muwali, hakuwa mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, akalazimika au akaona kwamba haki ipo kwa Ahlul Bait alayhimus salam, na akaamua kuingia katika madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam. Sasa mtu huyu anaingia kwa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam baada ru'yatil hilal, baada ya kuonekana mwezi wa Shawwal, yani tayari mwezi wa kuingia Idi. Mtu huyu anafanyaje? Anasema wajaba alayhi dafu alfitr, huyu ni lazima atoe nini? Zakatul fitr. Ukiangalia tunaweza tukatofautiana na wasiokuwa mashia katika Waislamu kuhusiana na baadhi ya masaili za zakatul fitr, lakini asli ya zakatul fitr ipo kwa Waislamu wote, ipo kwa Waislamu wote. Kwa ndio maana utaona kwamba kitendo cha kuhama madhhabu kuingia madhhabu nyingine hakumtoi kwenye ujubu wa kutoa zakatul fitr, tofauti na yule kafiri ambaye asasan kwao vitu hivyo havipo kabisa, sio hawana kitu zakatul fitr kwa upande wao, lakini huyu Muislamu zakatul fitr ipo na ni thabiti kwa upande wao. Kwa hiyo mtu ambaye atasilimu sio wajibu kutoa zakatul fitr. Taban akisilimu kama tunavyosema baada ghurubi lailati Eid al-Fitr, baada ya kuzama jua. Lakini kama atasilimu kabla ya hapo, maana yake lazima atoe nini? Zakatul fitr. Ama yule ambaye alikuwa Muislamu wa madhhabu nyingine akaamua kuingia kwenye madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam baada ya ghurub, baada ya kuzama jua na kuonekana hilal, basi mtu huyu ni lazima atoe zakatul fitr. Masala nyingine yustahabu, hii ni masala ambayo mutadawal nadhani sana kwa mtu ambaye hana kitu, anayo zakatul fitr moja tu, hukumu yake ni nini? Anasema yustahabu liman yamliku sa'an faqat, ay 3 kilogram takriban min alhinta wama shabahaha an yadfa alfitra, wa idha kana dha iyalin wa arada an yadfa alfitra anhum aidan yajuzu an yu'ti dhalika as-sa' an nafsihi ila ahadi afradi ailatihi biqasdi alfitra thumma yu'tiha al-akhar ila shakhsin akhar min al-aila binafsi al-qasd, wa hakadha yudiruna al-fitra ila akhir fardin minhum, wal afdalu an yu'ti ash-shakhsu al-akhiru ma ya'khudhuhu ila shakhsin kharijin 'anil 'aila. Wa idha kana ahadu afradi al-'aila saghiran akhadha al-waliyu al-fitrata niyabatan anhu, wal ahwatu istihbaban alla yu'ti ma akhadhahu lisaghiri li ahadin. Masala mutadawala na ni muhimu pia kuifahamu kutokana na hali ambazo tunaziishi. Masala inasema kwamba mimi kama kiongozi wa familia, nao familia watu watano, watu wangapi, lakini kwenye familia nzima tunayo saa moja tu basi, yaani tuna kilogramu 3 tu basi, hatuna kitu kingine. Sasa kilogramu 3 hizo naweza kuzitoa kwa ajili yangu tu basi, sio? Si ndio mikidari hiyo? Naweza kuzitoa kwa ajili yangu tu basi. Familia yangu itakuwaje? Sasa Saidi anatoa njia kwamba ukitaka na familia yako nao wapate thawabu za zakatul fitra, unafanyaje? Anasema ile zakatul fitra ambayo uko nayo inabidi uitoe umpe mmoja katika familia yako kwa nia ya zakatul fitra. Kwa nia nani? Ya zakatul fitra. Sio unampa kama ni chakula, Kwa nia ya zakatul fitr. Kwa hiyo unaweza ukampa mathalan mke wako, halafu mke wako naye anampa mtoto wako kwa nia ile ile ya zakatul fitr. Kwa mimi nimetoa zakatul fitr yangu nikampa mke wangu, mke wangu anatoa zakatul fitr yake anampa mtoto, mtoto naye kama ni mtoto mkubwa anatoa zakatul fitra kwa ajili yake anampa mtoto mwingine. Kwa hiyo inazunguka kwa mfumo huo mpaka mwisho. Lakini Saida anasema ni vizuri yule wa mwisho aitoe aipeleke nje, yani wapewe sasa familia nyingine. Sinye tayari ile jukumu la zakatul fitr kwa limetimia kwa wote, sio? Kila mtu ameshapata ile haki. Sasa wa mwisho asitoa akairudisha tena kwa nani? Kwa baba. Ikawa inazunguka pale. Saida anasema ni vizuri ikatolewa ikapelekwa nje, mpatie sasa jirani, mpatie mtu mwingine. Lakini akaongeza masala nyingine kwamba kama itakuwa anayepewa zakatul fitra ni mtoto mdogo, mtoto mdogo. Mtoto mdogo. Sasa akipewa ile zakatul fitra, anasema inabidi wali wake ndo apokee, yani wali wa mtoto ndo inabidi apokee ile zakatul fitra kwa niaba yake. Lakini akishaipokea anasema hiyo asiitoe nje, inabidi ibaki kwa ajili ya nani? Ya yule mtoto. Faradhan kwamba kwenye familia watu watatu, watu watano tuliosema, ambao mnazungusha kwa nani? Kwenye familia yenu. Baba katoa kampa mama, mama katoa kampa mtoto mkubwa, kama mtoto wa pili, wa tatu, wa nne. Inakuja kufika kwa mtoto wa mwisho ambaye ni mtoto mdogo, mtoto mchanga mdogo, sio? Anasema sasa ile inabidi baba mathalan ambaye ni wali wa yule mtoto apokee ile zakatul fitra kwa niaba ya huyo mtoto, na akishaichukua asiipeleke nje, inabidi ibaki pale pale ndani kwa sababu ni ya yule mtoto. Na lau kama itakuwa bila aksi, kama itatoka kwa baba ikaenda kwa mtoto mdogo, ikatoka kwa mtoto mdogo ikaenda kwa mkubwa, kwa mkubwa, kwa mkubwa mpaka kwa mama, kwa mama inabidi atoe ipeleke wapi? Iende nje. So tunaelewana eh? Jayyid. Anasema yustahabu liman yamliku sa'an faqat ala nahwi alistihbab. Hii ni sunna, kwamba sio wajibu, kwa sababu ukiwa na uwezo wa kutoa zakatul fitra kwa ajili ya nafsi yako tu basi, huo ndio uwezo wako, hiyo hiyo inatosha. Unaweza ukatoa ukampa mtu nje kwa khalasi, na wala hautaulizwa kuhusu familia yako, sio? Kwa sababu uwezo wako wewe unaishia hapo. Lakini sasa kwa ajili ya kupata ile sunna wanatoa hiyo njia. Sasa izungusheni pale pale kwenye ile familia, na hivi ni vizuri kwa kweli. Idhan min alhinta wa ma shabaha an yadfa alfitra wa idha kana dha iyalin wa arada an yadfa alfitra anhum aidan yajuzu an yu'ti dhalika as-sa'a an nafsihi ila ahadi afradi ailatihi biqasdi alfitra thumma yutiha al-akhar ila shakhsin akhar binafsi alqasd wa hakadha yudiruna alfitra ila akhir fardin minhum wal afdalu an yu'ti ash-shakhs al-akhir ma ya'khudhuhu ila shakhsin kharijin 'anil 'aila wa idha kana ahadu afradi al-'aila saghiran akhadha al-waliyu al-fitra niyabatan anhu wal ahwatu istihbaban alla yu'ti ma akhadhahu lisaghiri li ahadin. Masala nyingine anasema idha wulida lahu mauludun baada ghurubi lailati Eid al-Fitr au sara ahadun min iyalihi ba'da al-ghurub lam yajib alayhi dafu fitratihi wa in kana al-mustahabbu an yu'ti fitrata kulli man yu'addu min iyalihi ba'da ghurubi lailati Eid al-Fitr ila ma qabla adh-dhuhri min yawm al-Eid.
Idha wulida lahu mauludun ba'da ghurubi lailati Eid al-Fitr au sara ahadun min iyalihi ba'da al-ghurub lam yajib alayhi dafu fitratihi. Inatokea umepata mtoto baada ya jua kuzama, yani baada ya kuingia siku ya Idi. Ramadhani mathalan 30 imeisha au 29 imeisha, tumeingia usiku sasa wa kuingia nini? Siku ya Idi. Muda huo unapata mtoto, unaruzukiwa mtoto. Au la, muda huo anakuja mgeni na anakuwa ni mgeni wako, unapata mgeni muda huo, sio kabla al-ghurubi, baada al-ghurub, baada ya kuzama jua. Kwa maana tumeshaingia wapi? Tumeshaingia usiku wa Idi. Je, ni lazima niwatolee zakatul fitr hawa? Saidi anasema sio lazima. Kwa ukipata mtoto, mzee Abbas, pata mtoto baada ya ghurub, usimtolee zakatul fitr, sio lazima, si ndio? Au hizi zinamhusu mtu mwingine, zinahusu akina Sheikh Salim, si ndio? Zitakuwa zinahusu akina Sheikh Abu Talib hapa. Jayyid. Kwa hiyo hukumu ni hiyo, kama atapata mtoto siku ya kuamkia siku ya Idi au akapata mgeni muda huo, sio wajibu kumtolea zakatul fitr. Sasa tunafanya nini? Anasema wa in kana almustahabbu an yu'ti fitrata kulli man yu'addu min iyali ba'da ghurubi lailati Eid al-Fitr ila ma qabla dhuhri min yawm al-Eid. Anasema hata kama ni sunna kutoa zakatul fitra, kwa kila familia yake, kila mmoja katika familia yake, baada ghurubi lailati Eid al-Fitr, baada ya kuzama jua. Yani kama tulivyosema jana kwamba muda wa zakatul fitr unaanza muda gani? Baada ya kuzama jua la kuamkia siku ya nini? Siku ya Eid. Kwa kuanzia muda huo mpaka ma kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri, huu muda wote unakuwa ni muda wa nini? Wa zakatul fitr. Taban kutakuwa na tafasili baadaye, ni nani, ni mtu aina gani ambaye anaweza akaenda mpaka kabla dhuhuri au mathalan au kwenda zaidi ya dhuhuri, ni mtu aina gani? Masala nyingine, idha kana shakhsun iyalan li ahadin thumma sara iyalan li akhar qabla ghurubi lailati al-Eid au muqarinan lilghurub wajabat fitratuhu ala man sara iyalan lah. Famathalan law intaqalat alfatatu ila baiti zawjiha qabla alghurub wajaba fitratuha ala zawjiha. Anasema ikitokea ulikuwa na mgeni mathalan, lakini kabla jua halijazama mgeni yule akatoka kwako akaenda kwa mtu mwingine, kiasi kwamba jua linazama la kuingia siku ya Idi, yupo kwa mtu mwingine, sio kwako tena, sio yupo kwa mtu mwingine. Zakatul fitra ya huyu nani anabidi atoe? Ni wewe au inabidi atoe yule ambaye ameenda kwake? Sisi tunaelewana eh? Una mgeni umekuwa naye mathalan siku mbili tatu kadha, lakini kabla ya kuzama jua siku ya Idi, usiku wa kuamkia Idi, akahama kutoka kwako, si mgeni wako tena, akaenda kwa mtu mwingine akawa mgeni kule, hukumu yake ni nini? Anasema hukumu yake inabidi yule ambaye amempokea kule ndo atoe zakatul fitra yake, na wala sio wewe huko. Na mfano huo anasema ikitokea mathalan binti ameolewa, sio ameolewa, kabla ya kuzama jua siku ya kuamkia Idi, akahama kutoka kwa baba yake akaenda kwa nani? Kwa mume wake. Hukumu yake nini? Sema hukumu yake kule kule.
Kwa mume wake inabidi zakatul fitr itolewe kule, sio kwa baba. Masala nyingine, man wajabat fitratuhu ala alghair, muhimu hiyo, la yajibu alayhi huwa an yadfa fitratahu. Mtu ambaye zakatul fitra yake sio wajibu yeye atoe, ni mtu mwingine abidi atoe. Mfano kama mtoto wako, kama mke wako, sio? Tumesema kwamba inabidi watolee familia yako. Sasa je, mimi lazima niwatolee familia yangu? Je, familia yangu ni lazima nao watoe? Sema la, sio lazima. Sio lazima, kwa sababu mimi nikitoa kwa niaba yao, nikitoa kwangu, nikatoa na za kwao, ile ujubu inakuwa umeisha, hakuna tena ulazima wa kutoa hiyo zakatul fitr. Hii masala ni tamhidi ya kueleza masala nyingine ambayo ni muhimu sana, ni utangulizi. Kuna masala nataka kuelezea ni muhimu sana. Anasema man wajabat fitratuhu ala alghair wa lam yadfa dhalika alghairu alfitra, si ndio? Lam tajib ala shakhsi an yadfa alfitra an nafsihi wa in kana alafdalu an yadfa an nafsihi. Mimi ni wajibu niwatolee familia yangu zakatul fitr, lakini sijawatolea. Sasa sijawatolea, kama itakuwa ni asiana, nina uwezo wa kuwatolea na sijatoa, maana yake ni madhambi, sio fanya haramu. Au la, sijawatolea kwa sababu sina uwezo, sio? Anasema si wajibu kwa wale ambao nawasimamia wakatoa zakatul fitra kwa ajili ya nafsi zao, sio lazima, lakini ni vizuri wakatoa zakatul fitra kwa ajili ya nafsi zao, si ndio? Mimi sijatoa, huyu ambaye namsimamia anaweza kutoa kwa ajili ya nafsi yake, basi na atoe. Masala hii pia ni utangulizi wa kuipata masala muhimu zaidi. Anasema man wajabat fitratuhu ala alghair fadafa huwa alfitrata an nafsihi sakatat anil ghair alladhi kanat alfitra tajibu alayhi. Mathalan ad-dayfu idha dafa fitrata nafsihi la yajibu ala sahibi albayti an yadfa alfitrata anhu. Anasema mimi inabidi niwatolee familia yangu zakatul fitr, lakini siwatolee. Msema familia hapa manake tunakusanya wote mpaka wale wageni, sio? Mpaka wageni. Inabidi niwatolee zakatul fitr, mimi sijatoa, lakini wao wakana uwezo wa nini? Wa kutoa, na wakatoa. Je, mimi nitapata dhambi kwa sababu siwatolea wale? Au ule ujubu lazima wa kutoa zakatul fitr kwa ajili ya hawa bado nitakuwa nao mimi au la? Sasa linaeleweka? Mimi sijatoa zakatul fitr kwa ajili ya familia yangu, lakini wao wana uwezo wa kujitolea zakatul fitr na wakatoa zakatul fitr. Je, ule ulazima ambaye ilikuwa mimi lazima niwatolee zakatul fitr hawa kwangu unakuwepo au unakuwa umeisha kwa sababu wale wametoa zakatul fitr? Masala inasema kwamba wakishatoa sakata alwujubu anka, wewe pia ule ulazima unakuwa umeisha, kwa hiyo haulazimiki tena kutoa zakatul fitr. Na kwa mfumo huo manake hauna tatizo lolote, hauna tatizo lolote. Masala nyingine, na hii inaweza ikawa ni mauridi ibtila mathalan kwa upande wa baadhi ya watu. Inasema azauja allati la yunfiqu alaiha zawjuha, sio, in kanat iyalan lighairihi wajabat fitratuha ala dhalika alghair Wa amma idha lam takun iyalan li ahadin wajabat alaiha nafsaha alfitra in lam takun faqira. Si masala vizuri eh? Mke ambaye mume wake hamuhudumii, mke ambaye mume wake hamuhudumii, si ndio? Ziko sababu za mwanamke kutokuhudumiwa na sheria na kuruhusu kwamba usimhudumie, si ndio? Na baadhi ya vitu vikitokea kwa mwanamke unaruhusiwa kuto kumhudumia. Na tafasili zaidi nadhani fi mahali. Mfano wa mwanamke ambaye anamuita nashiza, mwanamke ambaye hamtii mume wake kwa chochote, kwa lolote. Naambia nenda hivi, anaenda hivi, acha hiki, anakifanya hicho chochote unachomkataza. Yaani hakutii kwa chochote. Nashiza. Sasa mwanamke ambaye sawaun una nini, una sababu ya kisheria kutokumhudumia au la, umefanya isyani, sio? Ni lazima umhudumie, lakini haumhudumii, hana tatizo. Kwa hiyo kwa kuwa hana tatizo inabidi umhudumie, sio? Lakini wewe humhudumii. Sasa hii fi mahali ni dhambi, ni mushkila, sio? Ni mushkila. Lakini okay, tunatafuta hukumu ya huyu mwanamke ni nini? Masala inasema kama mke huyo atakuwa yupo sehemu akawa chini ya uangalizi wa muhusika wa hiyo sehemu, mathalan amerudi kwa baba yake akawa chini ya uangalizi wa baba yake, inabidi baba yake amtolee nini? Zakatul fitr. Au la, hayupo chini ya uangalizi wa mtu yote, yuko na maisha yake yeye kama yeye, lakini sio fakiri, sio fakiri kwa maana ile masharti yote ya kutoa zakatul fitr anayo. Anafanyaje? Anasema ni lazima ajitolee zakatul fitr kwa ajili yake, ni lazima. Sawa jamani, eh? Masala nyingine muhimu inahusiana na masayid. Zakatul fitr ambayo inatolewa na shekhe kwenda kwa sayyid ni sawa au sio sawa? Akisema shekhe sio kwa maana ya alim. Yaani kuna muda matumizi ya shekhe yanakuwa fi mukabili sayyid. Sawa? Yaani ukisikia huyu ni shekhe kwa maana kwamba sio sayyid, sio sharifu. Sawa? Halafu kuna muda tunasema shekhe kwa maana ya mwanazuoni, sio? Na kuna muda pia shekhe lina maana ya mtu mzima, mzee. Sawa? Hizo zote ni maana za nini? Za shekhe. Sasa shekhe hapa ina maana ya nani? Ya mtu asiyekuwa sayyid, asiyekuwa sayyid. Sayyid tunamjua nani? Ni sharifu, yani mtu anayetokana na ukoo wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sasa watu hao hukumu yao ni nini? Masala inasema man lam yakun min as-sada la yajuzu lahu ala al-ahwat an yadfa fitratahu ila sayyid wa hatta law kana iyaluhu min as-sada la yajuzu an yadfa fitratahu ila sayyid aidan. Zakatul fitra ya kwangu mimi, ya kwako ambaye wewe sio sayyid, hauruhusiwi kumpa ile zakatul fitra nani? Sayyid. Hauruhusiwi. Usitoe zakatul fitra kumpa nani? Sayyid. Hauruhusiwi, haitakiwi. Sasa kuna muda mathalan mimi nyumbani kwangu katika watu ambao nawasimamia mmoja ni sayyid, si ndio? Mmoja nani? Ni sayyid. Mmoja katika watu ambao anawasimamia ni sayyid.
Je, naweza nikatoa zakatul fitra nikampa saidi eti kwa sababu moja katika familia yangu ni saidi? Anasema pia hairuhusiwi. Pia nini? Hairuhusiwi. Sasa masala hii ni ala nahwi al-ihtiyat al-wujubi. Tulisema jana, tulieleza kuhusu masala zinaposema al-ahwat wujuban, maana yake nini? Tunakumbuka eh? Si ndio? Masala ikisema ala al-ahwat wujuban maana yake nini tulisema? Kuna mtu anakumbuka? Niwakumbushe inshallah, nawakumbusha. Tulisema masala ikisema ala al-ahwat wujuban ni kwamba hiyo kwa marji huyo inakuwa si fatwa, sio fatwa. Yani hakuwa na dalili za kutosha kuthibitisha kwamba swala hili liko hivi, hakuwa na dalili za kutosha, lakini anaona sasa almawqifu al-amali, yani wewe ili sasa uwe bari udhima kwa Mwenyezi Mungu inabidi ufanye hivi. Ni kweli sipata dalili za kutosha, lakini na uhakika wa 100% kama utafanya hivi ninavyokuambia, basi kwa Mwenyezi Mungu utakuwa uko salama. Hiyo maana ya kwanza. Lakini kwenye hiyo hiyo anakuambia kama hautaridhika na hiki ninachokisema mimi, hautakubaliana na mimi, basi nakuruhusu uende ukatafute marji mwingine uone anasema nini kuhusu masala hiyo na umfuate. Tunaelewana eh? Yaani wewe ukibaki kwenye hiyo kumkalidi huyo marji inabidi ufanye kama vile alivyosema. Na kama utaamua kumwacha anakuambia hamna shida, kwenye hii masala niache, tafuta marji mwingine umkalidi, umfuate. Hiyo ndo maana ya alal ahwatu wujuban. Ama akisema alal ahwatu istihbaban, kwamba ahwatu istihbaban ni kweli anakuwa pia hana dalili za kutosha za kuthibitisha hiyo masala, lakini kwa kuwa ni mustahabu inabidi ubaki naye tu. Sayyid. Sasa masala yetu inasema kwamba hauruhusiwi kutoa zakatul fitra ya kwako wewe kama shekhe na kumpa nani? Kumpa sayyid. Hauruhusiwi. Hata kama utakuwa na mmoja katika familia yako ni sayyid, pia bado hauruhusiwi. Tunaelewana eh? Sayyid. Masala ya mwisho, nadhani muda nao unatutupa mkono, inasema tajibu fitratu at-tifli alladhi yarda'u min ummihi au yarda'u min murdi'atin ala man yadfa'u nafaqati al-um au al-murdi'a, walakin idha kanat al-um au al-murdi'a tataqada ajra radaiha min mali tifli nafsihi lam tajib fitratu tifli ala ahadin. Masala inasema hivi, una mtoto, si ndio? Na mtoto ananyonya, ima ananyonya kwa mama yake au la, mama yake inawezekana ana shida, ana tatizo, hawezi kunyonyesha. Ukamtafutia nani? Mwanamke ambaye atakuja kumnyonyesha huyo mtoto. Zakatul fitra huyu mtoto nani anatoa? Inabidi atoe mama au atoe yule mwanamke anayemnyonyesha au utoe wewe ambaye ni baba yule mtoto. Nani inabidi atoe? Wanasema zakatul fitr yule mtoto ni wajibu kwa yule anayemhudumia mama au murdia. Yaani wewe ambaye unamhudumia mama yake, sawa wewe ni mume wake au ni mtu mwingine, sio? Inawezekana unamhudumia yule mama mwenye mtoto ukawe ni mume wake, au la, inawezekana unamhudumia lakini sio mke wako. Kwa hiyo wewe ambaye unamhudumia yule mama ndio lazima utoe zakatul fitr ya nani? Ya yule mtoto, si ndio? Sasa utampa yule mama, utatoa kwa ajili ya yule mtoto, au kama unatoa nafaka kwa yule murdhi ambaye anamnyonyesha ambaye si mama yake, pia inabidi utoe Utoe nini? Zakatul fitr yule mtoto. Lakini anasema kwamba kama itakuwa nafaka, kama itakuwa walakin idha kanat al-ummu au al-murdi'a tataqada ajra radaiha min mali tifli nafsihi lam tajib fitratu at-tifli ala ahadin. Ikiwa kwamba yule mama yake anapomnyonyesha yule mtoto anachukua ujira, analipwa kwa sababu ya kumnyonyesha mtoto. Hizi masaili ukisikia kwetu unashangaa, eh? Unashangaa. Yaani mama kabisa mtoto wake wa kumzaa atashindwa kumnyonyesha, au atamnyonyesha apewe ujira ndo amnyonyeshe? Huku kwetu kidogo na kama kitu cha kushangaza, lakini kwa wenzetu ni kitu cha kawaida. Kwa wenzetu ni kitu cha kawaida. Inatokea mama hataki kumnyonyesha mtoto, anamwambia ima umlipe au la, mtafutie mtu avene amnyonyeshe, na wanatafuta tafuta na mnyonyesha mtu mwingine. Sasa anasema kama itakuwa huyo anayemnyonyesha sawa ni mama au ni murdia, ni mwanamke mwingine ambaye ameajiriwa kwa ajili tu ya kumnyonyesha huyu mtoto, na ikawa ujira ule unatoka kwenye mali za yule yule mtoto, kwenye mali za nani? Za yule yule mtoto. Anasema katika hali hiyo hakuna ulazima wa kutoa zakatul fitra kwa ajili ya yule mtoto, si kwako we baba, wala si kwa mama, wala si kwa yule anayemnyonyesha. Kwa hakuna ulazima. Sasa nadhani tuishie hapa kwa sababu muda umetutupa mkono. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kikichache na akiweke fi mizani hasanatina yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama kuna swali inshallah bil khidma.